Wali wako mzito, nina uzima, furaha daima, njooni kafurahini.
Na unarudi tena kwa udongo, mavumbi kwa mavumbi, na Yesu Kristo atakufufua siku ya mwisho. Amen.
Amen.
Mzee Lukumay tunamfahamu, mimi nimefahamiana naye Dodoma. Wakati huo nikiwa naibu waziri, nilikuwa napenda sana kwenda hotelini kwake kwa chakula, na akaniunganisha na mtoto wake Elias, rafiki yetu. Elias ana marafiki wengi. Elias amemudu kutuunganisha wanafamilia, na leo tunahuzunika naye kwa kumsindikiza mzee wetu. Mzee Lukumay amefanya mengi wakati wa uhai wake mazuri, tuenzi mazuri yote aliyoyafanya. Ametuachia hazina kubwa ya mambo mazuri. Tunao wajibu wa kuyafanya hayo na kuyaendeleza, lakini tunalo jukumu kubwa la kumwombea baba yetu. Mwenyezi Mungu ailaze roho yake mahali pema peponi. Tukifanya hivyo, tutakuwa tunaendelea kumkumbuka yeye. Lakini kubwa zaidi, wanafamilia wanaoachwa na mzee wetu, sisi ndo waambata wao. Tuendelee kuwapa faraja kwa kuwa nao karibu, lakini pia kushiriki nao kwenye matukio yote ya kifamilia. Tuendelee kuwa nao pamoja. Kinachofuata sasa ni kumpeleka kwenye nyumba yake ya milele. Tunaungana pamoja kwa jukumu hilo na tuendelee kuwa pamoja. Tuendelee kumwombea mzee wetu Elias, pole sana, na wanafamilia wote pole sana. Tumekuja kwa ajili yako. Haya ni mapenzi ambayo pia na wewe kwa tabia zile zile za mzee umekuwa ukitengeneza marafiki wengi. Tuko pamoja na wewe. Asante sana kwa kunisikiliza.
Kuna mtu mwingine akifa, na si wachungaji wakati mwingine tutakuwa wanasiasa. Unajaribu kumpamba pamba mtu hana sifa. Unatafuta namna ya kusema, unasema huyu mtu alikuwa mtu wa Mungu, kumbe alikuwa mwizi. Unatafuta maneno tu ili angalau ufurahishe furahishe. Lakini Stephen Lukumay hatupapasi maneno ya kusema, kwa sababu ni taa iliyowaka na inaendelea hata sasa amelala, taa bado inawaka. Lakini Lukumay unaambiwa amejenga kanisa la hapa, amedhamini kwaya kule Dodoma, ile kanisa Cathedral ya Dodoma mjini. Nilikuwa ananisimulia, ananiambia iliweka nguzo kati ile mali kupatikana shida. Huyu aligongana gongana na kina Sokoine kati ile wa uhujumu uchumi, kwa sababu tu alikuwa anahangaika, hataki umasikini. Alikuwa anakimbiza umasikini, hataki kusikia. Kwa hiyo hata tunapoona sasa hivi hiki kinachotokea ni mtu mpambanaji. Kwa hiyo ni lala kwa amani, maana umefanya kazi vizuri katika dunia hii. Umekuwa mwalimu. Amekuwa mwalimu mzuri. Tunaogopa kifo tu kwa sababu hatumuoni tena, lakini huyu ni mtu wa Mungu, anaombewa na kila mtu.
Baba mzazi alikuwa ni mgonjwa kwa muda mrefu kidogo, kwa hiyo siku ya Alhamisi alitutoka, alifariki. Basi alipofariki tukakubali kwamba tumehangaika naye, tumepambana, lakini Mungu amempenda zaidi. Alikuwa jambo rahisi na halitakuwa jambo rahisi. Kama nilivyosema, msiba usikie kwa jirani. Kwa hiyo baba ametangulia na sisi tumepata nafasi ya kushiriki na kumpumzisha. Kikubwa ambacho ninamshukuru Mwenyezi Mungu ni kwamba baba amepumzika, lakini amepumzika kwa staili ambayo naamini, yaani kwamba yeye aliko anafurahi, huko aliko anamshukuru Mungu au ana smile on us, kwa sababu Baba alisema anataka kuzikwa wapi, tumempa. Alisema anataka maua mengi, tumempa. Mzee alisisitiza sana swala la watu kula nyama. Kwa hiyo na sisi nafikiri tumefanya kama alivyotuomba au alivyotuasa. Umeona? Tumechinja ng'ombe wengi sana, tumechinja mbuzi wengi sana kwa heshima yake. Mbuzi hawana idadi, tunataka kila mtu aliyeko hapa apewe mbuzi, kama ni ubavu wake au ni mkono wake, au kila mtu atakula kama ambavyo mzee alitaka. Lakini kikubwa ni kwamba sisi tumepata muda mrefu wa kumuuguza baba, kwa hiyo tumekuwa tukiongea mengi na kupanga mengi. Tunamshukuru Mungu sana kwa kutupa hiyo nafasi. Lakini mwisho yote tunaishukuru serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mama Samia Hassan Suluhu na Mheshimiwa Waziri Mkuu ambaye wao wameonyesha upendo wa hali ya juu kwetu, lakini pia kwa Waziri Mkuu mwenyewe kuja binafsi hapa na kutusindikiza katika kumpumzisha baba ni jambo la upendo mkubwa. Kwa hiyo tunawashukuru wote.
Mzee aliugua muda mrefu, na katika kuugua kwake kwa miaka karibia 18 alikuwa anajua kuna kufa na alijiandaa kwa kufa. Katika kujiandaa huko alitoa maelekezo ambayo ni matatu, kwamba siku yangu nitakapoweza kufariki nitaomba vitu vitatu vitokee. Kwanza, nitaomba eneo la kuzikwa ambalo mmeliona liko nyuma yangu, aliliomba ndio liwe sehemu yake ya kupumzikia. Lakini kitu kingine aliomba kuwe na maua mengi. Katika shughuli yetu ya leo mmeona jinsi tulivyomwenzi kwa kupamba na kuweka maua mengi hata hapa kaburini. Lakini kingine kikubwa aliomba kwamba siku nitakapopumzika watu waje wale nyama, na nyama ziko nyingi sana. Kwa hiyo leo tumemwenzi mzee wetu kwa kuchinja madume mengi na mbuzi nyingi, ili wale waombolezaji waliokuja kutukimbilia waweze kula nasi na kunywa nasi na kumwenzi mzee wetu Stephen Lukumay.